Tu kwa masaa, na ndio maana wanaongea sana.
Mbona kinyonge?
Ndio maana wanaongea sana.
Wanasema hawatoki kileleni.
Kwenye mechi ngapi mbili walizotoka nyuma walikuwa hawana uwezo wa kufanya vitu kama hivi ili tukasonga wote. Maana wenzetu tunaona wanagusa, wanaachia, wanarudi nyumbani kwenye ligi. Maana wamegusa, wameachia, wamerudi kwenye ligi. Kwenye ligi kweli wamefanya vizuri leo, sikatai, mpira wamecheza, lakini pia na vile vile Tabora uwezo wao kwa leo unaona umeishia pale.
Lakini wamesema wanarudi kwa hasira kali.
Kwetu sio kwetu sisi sasa. Sio kwetu sisi.
Ni kwenye ligi zima.
Kwenye ligi ndio nguvu yao wamewekeza kwenye ligi kwa sasa. Ina maana uwezo wa kuperform kule tulikotoka wote wameshindwa sasa, wamerudi kwenye ligi. Sisi ndio hatuliogopi, tunawasubiri saa yote, muda wote, iwe mvua kama hii, iwe jua, ndio tutapendezewa zaidi kwanza kwetu sisi.
Kwa sasa hivi mnawaachia kwanza Kagera Sugar, wameshindwa kumzuia Yanga, ninyi ndio mtakuja kumzuia.
Sisi Yanga tunamtaka leo kesho, yani hata sasa hivi ingekuwa inawezekana irudiwe. Sisi lazima irudiwe sababu tunataka tena. Sisi wana Simba.
Mmeshajipima mnaweza kumzuia?
Uwezo sisi tunao mkubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi yani ni simulizi ni sisi.
Gusa achia
Mmejipata.
Yani gusa achia klabu bingwa basi, si ndio basi? Wasubiri tena msimu kwetu sisi kwenye ligi kuu.
haiwatesi kwenye ligi kuu, kwenye ligi kuu.
Kwani hapa Yesu ndo anaongoza kwa dakika mbili hizi? Si ndio bado tena mimi nicheze kesho. Yaani ameshajipata kwa majibu baada ya kucheza mechi ya leo. Kesho ndo tutaongea wote lugha moja. Sasa hizi anapiga tu kelele kwa kujifurahisha. Unajua lazima kidogo wajaribu kujifurahisha wana Yanga kwa sehemu walikotoka na machungu walionayo. Kwa hiyo kwa leo kwao ni sherehe. Wana Yanga kwa leo ni sherehe, waacheni wafurahi. Lakini uhalisia kwa mechi walizotoka wana maumivu mazito ambao kuyaelezea hawawezi. Ila kwa furaha ya leo ndio maana unaona wanajielezea kwa maneno mengi sana. Sisi tunasema ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Wasubirie hiyo kesho.
Umesema hakuna kipi ambacho umekiona kwa Kagera na umetoka nyumbani kuja kuangalia mechi. Ulikuwa unatarajia kuona mechi aina gani?
Mpira kama mpira, sisi ni wanasoka, unajua. Sisi ni wanasoka, kwa hiyo unapotokea mpira lazima mtu unaenda kuangalia mpira. Mimi nimeangalia mpira. Wamecheza, sawa, sijakataa. Lakini pia Kagera mimi naona sehemu kubwa sana ambapo wamezofika ni upande, yani mimi nahisi kama wao mvua ndio imewasili zaidi kushinda.